Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Rais wa awamu ya nane wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, jumla ya miradi 215 imesajiliwa kupitia Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.26. Waziri Mkuu ameyasema hayo baada ya kuzindua hoteli ya Kilindini yenye hadhi ya nyota 5 inayomilikiwa na kampuni ya KILINDINI Company Limited iliyoko katika kijiji cha Pwani Mchangani, wilaya ya Kaskazini A, ikiwa ni sehemu ya matukio muhimu yaliyojumuishwa katika maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 59 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Lakini miradi hii ambayo tayari imesimama na imezinduliwa, itakapofika kwenye hatua nzuri ya uzalishaji, tunatarajia kuzalisha ajira ambazo zimezungumzwa hapa na viongozi wetu, wawakilishi wetu, na ajira hizi zinazotegemea ni zaidi ya 13,000 kutoka ndani ya Zanzibar. Mafanikio haya yote kwa kipindi kifupi cha ujenzi wa miradi hii, tutashuhudia vijana wetu wengi, wakina mama wengi, lakini pia na wazee ambao wanajishughulisha na miradi watapata fursa kufanya biashara na maeneo haya ya uwekezaji. Nirudie tena kusema kwamba mafanikio haya yote katika kipindi hiki yamechangiwa na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 ambayo nimeitaja na kueleza shughuli ambazo wamefanya. Lakini mambo makubwa ambayo yamefanyika, kwanza ni kuboresha sera na mipango madhubuti ambayo imewekwa ndani ya serikali kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020. Lakini mbili ni uimara wa uongozi mahiri wa viongozi wetu, marais wetu.
Amesema wananchi wana kila sababu ya kuyaenzi mapinduzi hayo kwa sababu ndicho chombo kilichowavusha kutoka katika gharika za kutawaliwa na kubaguliwa katika nchi yao.
Mapinduzi haya ndio yaliong'oa mizizi ya wakoloni na kuviacha visiwa vya Unguja na Pemba kuwa huru. Kukusanyika kwetu hapa kwa amani na utulivu ni kielelezo tosha cha matunda ya uhuru, ikiwemo mafanikio makubwa tuliyoyafikia kiuchumi na kijamii. Na mapinduzi haya tuliyoyafikia kiuchumi na kijamii hasa yanapitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Kupitia fursa hii ni vyema tukajikumbusha kwamba msingi wa mafanikio makubwa tuliyoyafikia, haya niliyoyasema hapa ya kiuchumi na kijamii, ni uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Mwinyi wanao mkakati endelevu wa kukuza sekta ya uwekezaji nchini, ikiwemo kushirikisha sekta binafsi nchini na kuvutia mitaji kutoka nje kwa lengo la kuhakikisha nchi yetu inakuwa na uchumi imara.
Sekta binafsi ni sekta ambayo kwa sasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeishikilia kwa mikono miwili, kwa sababu ndio inaleta mchango mkubwa wa maendeleo katika nchi yetu. Utayari wa serikali kwa sekta binafsi kufanya kazi na serikali umewezesha serikali zetu mbili kufanya kazi pamoja kwa mujibu kwa maslahi ya Tanzania. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dkt. Hussein Hassan Mwinyi wameendelea kushirikiana katika kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini, lakini pia kushirikisha sekta binafsi katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto za uwekezaji na biashara hapa Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Sharif Sharif amesema mradi huo unaomilikiwa na wawekezaji wanne kutoka Uhispania umegharimu dola za Kimarekani milioni 13 sawa na shilingi bilioni 30.
Lakini kwenye QPR zetu, QPR ni ile quarterly progress report ambazo tunazo, mradi huu umewekeza milioni 13 kamili dola. Kwa hivyo imezidi ile ambayo waliileta awali. Hiyo ni karibu ongezeko la asilimia 350. Hilo ni jambo kubwa sana, na naomba tuwapongeze sana wawekezaji kwa kazi kubwa waliyofanya. Ajira zilizotoka hapa ni 62 na ni tatu tu ambazo zinachukuliwa na watu kutoka nje. Kwa hiyo asilimia 95 ya ajira hapa ni wenyeji wa hapa.
Kwa maana ya Tanzania, kwa maana ya Zanzibar, kwa maana ya Pwani Mchangani, kwa maana ya Matemwe. Hongera sana.
Awali, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais anayeshughulikia Uchumi na Uwekezaji, Habiba Omar, amesema tangu kuasisiwa kwa Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, jumla ya miradi 1225 imesajiliwa kupitia ZIPA ikiwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 16.4.
Toka kuasisiwa kwa mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar, ikiwa leo tunasherehekea miaka 59 mapinduzi haya, jumla ya miradi 1225 imesajiliwa kupitia ZIPA na yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 16.4. Kati ya miradi hiyo, miradi 452 ambayo ni sawa na asilimia 37 ni miradi ya hoteli, ambapo miradi 38 ni miradi ya hoteli yenye hadhi ya hoteli za nyota 5.
Hoteli hiyo imeajiri watumishi 62, kati yao 59 ni Watanzania. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.